Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia nchini Joyce Ndalichako amesema kuwa mkopo wa kuendeleza elimu ya sekondari wa kiasi cha dola milioni 500 kutoka Benki ya Dunia utatekelezwa kwa kuzingatia makubaliano yaliyopo baina ya nchi na benki hiyo. Hayo ameyasema jana bungeni alipokuwa akijibu swali la mbunge wa viti maalumu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Catherine Ruge, alipohoji kwa nini serikali imeidanganya Benki ya Dunia ili kupata mkopo huo.
Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma World Bank fact sheet inaonyesha kwamba na inasema, serikali inasema kwamba haiwafukuzi watoto wa Kitanzania, watoto wa kike wa Kitanzania ambao wanapata ujauzito wakiwa shuleni. Mheshimiwa Spika, hii sio kweli. Mimi nimesoma shule ya wasichana Msalato, iko hapa Dodoma. Tulikuwa tunapimwa na wanafunzi wanaopatikana na ujauzito walikuwa wakifukuzwa shule. Kwa mimi ni shahidi.
Mkopo huo wa Benki ya Dunia ulisimamishwa Novemba 2018 na kupelekea makamu wa rais wa Benki ya Dunia Dr. Hafez Ghanem kufanya ziara nchini na kuzungumza na Rais Magufuli, kwani moja ya sababu iliyotajwa kwa hatua hiyo ilikuwa ni hotuba ya Rais Magufuli ya kuzuia wanafunzi wanaopata ujauzito kuendelea na masomo mara baada ya kujifungua.
Sasa pametokea maneno mengine siku hizi nawasikia wanazungumza sana kwamba watoto wanapoenda kule wakipata mimba, akishatoka kuzaa arudi shuleni. Yaani tusomeshe wazazi. Nataka niwaambie, na hizi NGO na nini wote mnaosikia, ndani ya utawala wangu kama rais hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni.
Hata hivyo, Benki ya Dunia baadaye iliendelea na mazungumzo na serikali na hatimaye mpango wa kuboresha elimu ya sekondari ukapanuliwa na kuongeza mradi wa kusomesha watoto wa kike wanaopata ujauzito. Baada ya majadiliano ya kina, hatimaye Aprili 1 mwaka huu, bodi ya Benki ya Dunia iliidhinisha mkopo huo wa dola milioni 500. Mbunge Catherine Ruge hata hivyo alieleza bunge utaratibu wa kusomesha watoto wa kike wanaopata ujauzito ulikuwa ni duni na wa kibaguzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda ukurasa wa 87 wa hii pad kuna table ambayo inaonyesha wanafunzi watakaorudi walioacha shule wakirudi kwenye huu mfumo mbadala wataenda kusoma kufanya mtihani unaitwa QT. Watasoma miaka miwili. Form 1 na form 2 watasoma mwaka mmoja, form 3 na form 4 mwaka mmoja, na watakwenda kufanya mtihani wa taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni QT tunayoifahamu au ni kitu kingine? Nafahamu QT wanafanya mitihani kama private candidates. Sasa huu mkopo unawanufaisha vipi Watanzania, watoto wa Kitanzania, ukizingatia kwenye taasisi ya elimu ya watu wazima wanalipa ada, hayo masomo ya jioni wanalipa ada, pamoja na hii QT wanalipa ada. Lakini pia nyinyi wenyewe mmekiri kwenye hii nyaraka kwamba walimu wale hawana qualification. Kwanza hawaitwi teachers, wanaitwa tutors. Lakini syllabus sio hii ambayo wanasoma watoto wengine kwenye shule za private. Mheshimiwa Spika, huu ni mfumo duni na huu ni ubaguzi wa watoto wa Kitanzania.
Pia mbunge huyo wa Chadema alieleza bunge kuwa Wizara ya Elimu iliandaa mwongozo wa kurudisha watoto wa kike wanaopata mimba shule mwaka 2009 na alihoji kwa nini haujatekelezwa.
Ninayo sheria ya Zanzibar inaitwa The Spinster and Single Parent Childhood Protection Act ya 2005. Sheria hii inamwezesha mwanafunzi aliyepata ujauzito akiwa shuleni kuweza kurudi kwenye mfumo rasmi wa masomo na kuendelea na masomo kwenye shule za umma. Napenda nichukue fursa hii kwanza kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutekeleza sheria hii, na hii imesababisha kupungua kwa mimba za utotoni Zanzibar kwa 7%. Ningependa kufahamu ni kwa nini kama sisi ni nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upande mmoja wa muungano unaweza kutekeleza sera moja ya elimu na nyingine isiweze kutekeleza.
Swali hili linatolewa ufafanuzi na Waziri Ndalichako ambaye anasisitiza kuwa Haiwezekani wapewe hela hivi hivi, bali watazingatia makubaliano walioingia.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakumbuka swala hili nilizungumza wakati wa kuhitimisha bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu, lakini labda kwa sababu aidha waheshimiwa wengine hawakuwepo au kwa sababu zozote zile, ni jukumu letu kuendelea kutoa ufafanuzi kadri ambavyo inahitajika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kutoa shukrani za dhati kwa Benki ya Dunia kwa kukubali andiko la nchi yetu ya Tanzania la kuomba mkopo wa kiasi cha shilingi dola za Marekani milioni 500 kwa ajili ya kuendeleza elimu ya sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo nilisema ndani ya bunge lako na naomba nirudie kusema, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli inaheshimu mikataba na makubaliano ya kimataifa. Kwa hiyo mkopo huo utatekelezwa kwa kuzingatia makubaliano yaliyopo.
Mkopo huo unaotoka chini ya mradi wa uboreshaji wa elimu ya sekondari utaanza kutekelezwa mwaka 2021 na unawapa kipaumbele vijana, lakini pia inatoa theluthi mbili ya rasilimali zake katika mazingira bora na salama ya wasichana kujifunza.